J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent.
Naitwa Saleh Abdalla Mwaipaya, mdau wa mpira na ni shabiki wa Simba. Na nikirejea kwa timu yangu ya Simba, umeelewa, msimu umekuwa mbaya kwa sababu moja ambayo watu wanashinda kujua nani, kwa nini Simba tunakuwa katika msimu huu hapa, umesikia? Msimu unakuwa mbaya kwa sababu tuna mambo mawili ambayo tunachanganya kwa pamoja. Kwanza kwenda kwenye mabadiliko, transformation, umeelewa? Alafu na tucheze mpira, umeelewa? Sasa liliyokuwa inatakiwa tunapojigaa kwenda kwenye transformation, basi timu tuikabidhi kwenye mikono salama ya mwekezaji ambaye hata shurutishwa kumchagua kiongozi wa aina yote ambaye anatokana na nani? Anatokana na mambo ya uongozi. Amtoe hata nje, hata kwenye makampuni yake. Mimi narejea kila siku kuzungumza kwa sababu na mifano iko hai. Carlos Tevez, Javier Mascherano walikuwa wanadhaminiwa na kampuni moja ya Kia inatengeneza magari, umeelewa? Walikuwa wanadhaminiwa na timu Manchester United na Liverpool. Kuna mwaka hata kununua nani Carlos Tevez na Javier Mascherano. Wale West Ham United wakawa wanazuia mauzo, lakini wale Kia kwa sababu ndio wanamiliki hisa za wale wachezaji wakaamua kuna nini? Wakaamua kuuza. Umeelewa? Kwa hiyo hii inatuonyesha nini? Kwa upande wa Simba sisi tunakwenda kwenye mambo ya uwekezaji, umeelewa? Timu yetu ili mwakani iwe ni nzuri zaidi. Jambo la kwanza natakiwa kwanza tuhakikishe tunamkabidhi madaraka makubwa zaidi mwekezaji ya kusajili mchezaji yeyote anamtaka yeye pindi atakapokuwa, yani atakaposajili, lakini mikataba iwe wazi ambayo wasimamizi watakuwa ni viongozi wa vilabu, umeelewa? Hata kama mchezaji anataka kuuzwa katika klabu ya Simba, basi pato lake lirudi kwenye usajili wake, faida igawe pasu kwa pasu, nyingine iende klabu ya Simba, nyingine iende kwa mwekezaji, mpaka atakapokuwa tumebadilika zaidi, tumeingia kwenye mfumo moja kwa moja wa uwekezaji, ndio tunakaa pale sasa tuna settle timu yetu kwa pamoja yote baina ya uongozi wa Simba na mwekezaji. Lakini kwa safari nachowaambia tena wana Simba, yani ili walielewe, kama tutakuwa na viongozi hawa hawa alafu mwekezaji katoa baadhi ya hela kasajili, lakini viongozi hawa hawa, bado msimu utakuwa ni mbovu. Kwanza nachoomba kitu kimoja, kwa busara zao wajitathmini, waangalie miaka mitatu walikabidhiwa timu ikiwa na makombe manne, wameirudisha timu ikiwa na makombe mangapi? Na ninapozungumzia makombe manne, na maana kuanzia ngao ya jamii, FA Cup na kombe la ligi, na kwenye mashindano ya makubwa makubwa tumefika katika ile nani ligi za juu la robo finali, umeelewa? Na swala ambalo lilikuwa ni maana yani ni yani kujiona tu kama yani kuwa yani mmoja kuto kujishusha, kwa sababu hii Simba ambayo tunaiona hiyo watu wanasema mbovu, lakini kama viongozi wangekuwa wako pacha wawili, sisi tungekuwa mabingwa nusu finali tungekuwa tunaiona sisi. Lakini kwa sababu ya mambo ya kisiasa, na nawaonya vile vile wabunge, kuna baadhi ya wabunge wameshaanza kumkorofisha mwekezaji wetu kwamba hafai, mara afanye nini afanye nini. Siwezi kuwataja majina, lakini kuna baadhi ya wabunge wameshaanza kuzungumzia vitu kama hivyo. Sisi tunawaambia kwa sababu baadhi ya wabunge walishakuwa kwenye vilabu vyao huko, wamewachukua wachezaji bure, wamewapeleka kwenye timu ya yani Bule FC, wamewapeleka bure. Umeelewa? Wanapeleka bure kabisa bila nani. Alafu unatoka kwenye media unazungumzia kwamba mwekezaji hafai aondoke. Ili mwekezaji aonekane hafai, tuletee mwekezaji ameshakaa hapa, ameshamzidi uwezo wa kila kitu Mo Dewji, umeelewa? Ndio tutakuelewa sisi, umeelewa? Na waonya baadhi ya wabunge wasipate kutaka kupata mitaji ya kisiasa kupitia klabu ya Simba. Wawe mfano kama nani, Mheshimiwa Zungu. Kuna baadhi ya wabunge wa Bule FC wanajitolea mpaka kwengine kununua timu yao ipate mafanikio. Kuna baadhi ya wabunge wanatoa zawadi kwa timu pinzani iifunge Simba ili timu yao ipate mafanikio, mpaka ubingwa wameupata hapa. Hataki kuweka wazi tu. Lakini wabunge wengi zaidi tunawajua. Na wengine wana vyeo vikubwa mpaka nani, mpaka mawaziri. Wanatoa zawadi. Simba anavyoenda kupata mikoani huko inapata shida. Tunacheza kama fainali ya kombe la dunia. Lakini wenzetu wakienda pale wanapata mchekea, tumeelewa. Sasa wabunge wa Simba wakitaka tuwaelewe, umeelewa? Wakitaka tuwaelewe kama tuko pamoja, jitokezeni hadharani, iteteeni Simba yenu, tutawaelewa. Lakini unavyotaka kwenye mtandao upate sifa hiyo, hatutakubaliana na wewe, umesia. Tutakushusha na wewe na ubunge wako, Na vile vile unaweza kupotea katika lenki ya kisiasa ukarudi kuwa mtu wa kawaida. Simba ni klabu kubwa. Simba ndio ni muhimili katika masuala ya michezo ya Tanzania. Simba ndio muhimili wa nchi katika masuala ya michezo. Nani anabisha? Nani anabisha Simba kuwa muhimili wa nchi ya Tanzania katika masuala ya michezo? Huko nje hawezi kuitambua nani wizara ya michezo nje kule. Wanaitambua Simba tu, klabu ya nini? Klabu ya Simba sababu imejitangaza, tumetangaza vivutio vingi zaidi vya utalii Simba, na mapato yameingia utalii ni Simba. Kwa hiyo anapomchezea mtu klabu ya Simba ajue anachezea serikali ya mpira. Kwa sababu sisi, narejea tena, bila kuwa Simba, TFF hiyo unayoiona kina Wallace Karia isingekuwepo. Tungekuwa tumefutwa katika wanachama wa CAF, basi tungekuwa hatuna chochote kile. Kwa sababu CAF walikuwa na sheria zao. Lakini anayechezea Simba na viongozi, kama mnatusikia, washabiki mmetuumiza kupita maelezo. Haya matokeo mmeyapanda nyinyi. Haya matokeo mmeyapanda nyinyi. Na baadhi ya wachezaji mmeshikiana na baadhi ya wachezaji kuyapanga matokeo haya. Kuna mechi tunafungwa sisi wachezaji hawaumii. Kuna wanachama wanakufa kwa sababu ya mpira. Kuna washabiki wa mpira wanakufa, washabiki wa Simba wanakufa kwa sababu ya mpira. Nyinyi mnachukulia vipi haya matatizo yanayotokea hapa? Kwa hiyo viongozi mjitathmini. Na kama mnashinda kujitathmini, muacheni timu, mwekezaji asajili, tupate furaha. Mwakani tunataka furaha, na mwakani ndio msimu wa mwisho wa Bule FC. Tunataka kutengeneza standard ya mpira Tanzania. Mpira Tanzania umeingiliwa. Huwezi ukaa una timu kubwa watu wanaingia kwa shilingi 1000 moja pale. Milango inavunjwa. Watu wana wizara ya michezo haitoi tathmini ya uharibifu wa uwanja wa taifa kule. Kuna hela zetu zimekaa kule. Hela za Simba zimeingia katika uwanja ule. Kwa hiyo lazima tuwe na uchungu wa kuzungumzia swala kama hili.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.